Muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania aweze kuachia chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Mediocre, moja ngoma ambayo kiukweli this time imekuwa tishio sana hapa barani Afrika, lakini pia ni chupa ambalo of course liliachiwa official tangu wiki iliyopita, ilikuwa ni siku ya Alhamis ya Septemba 24 2020, na mpaka this time ninavyokuambia chupa hili bado linasimama nafasi ya pili kwenye trending tab ya nchini Tanzania, lakini ikiwa tayari imefikisha watazamaji milioni 2 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ni chupa ambalo mpaka this time linafanya poa sana kwenye platform zingine za kuuzia mziki duniani, speak about kule iTunes, Spotify, Apple Music, lakini pia Boomplay, Audiomack, Mkito na mitandao mingineyo. Lakini pia kama unakumbuka tangu chupa hilo lilivyoachiwa mnamo siku ya Alhamisi ya Septemba 24, utakumbuka kwamba kupitia mtandao wa African Music Promotion ambao kiukweli umekuwa ukihusika na kupromoti kazi za wasanii hapa barani Afrika, of course ulitaja ngoma hii kuwa kwenye list ya track 10 ambazo zimefanya poa sana mwezi wa 9. Lakini pia kama unakumbuka ni siku 7 sasa tangu ngoma hii iweze kutoka official, lakini imeingia kwenye list ya African Music Promotion ambayo nikimaanisha ilitaja list ya ngoma 10 ambazo zinafanya poa sana mwezi wa 9 hapa barani Afrika, lakini chupa hili la Mediocre likisimama nafasi ya 6 katika listi hiyo, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na mtu mzima Davido na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Fame. Lakini pia pale ndani kuna Wizkid of course, ambapo yeye ana trend na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la No Stress. Lakini pia kuna wakali kama kuna Cassper Nyovest wakitrend na vichupa vyao vipya vinakwenda kwa jina To Whom It May Concern. Lakini pia kuna mkali kama Yotog ana trend na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Soul. Lakini pia kuna Mr Eazi akitrend na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Oh My God, lakini Oh My God. Lakini pia kuna Buffalo Soldier akitrend na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Family. Lakini pia kuna msanii Sarkodie akitrend na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Game Way. Of course chupa hili kutokea hapa East Africa la Mediocre ndo chupa pekee ambalo of course limetuwakilisha likisimama nafasi ya 6 kwenye ngoma 10 ambazo kiukweli zinafanya poa sana kwa sasa hapa barani Afrika, au sio? Lakini pia kitu kingine ambacho mimi nikaona sio poa, kwa sababu ngoma hii inazidi kufanya maajabu. By the way, ukimfuatilia mtu mzima Alikiba katika performance ambazo amekuwa akizifanya for this time kwenye mikutano ya CCM, bana, chupa hili kiukweli utagundua kwamba limepokelewa kwa mikono miwili, kwa sababu ni ngoma ambayo kiukweli imepenya kwa muda mchache sana. Lakini pia wadau mbalimbali of course wameonekana of course kusupport chupa hili la mtu mzima Alikiba. Lakini pia utaona kwenye show ambazo Ali amekuwa akifanya watu wamekuwa kiimba naye ngoma hii ya Mediocre, au sio? Lakini pia kitu kingine ambacho nataka nikufahamishe wewe shabiki ambaye of course umekuwa ukimsupport mtu mzima Alikiba since way back, tangu enzi hizo Alikiba akiachia ngoma kama Cinderella, lakini pia akiachia chupa kama Mwana na mikwaju mingine kibao mpaka hapa alipofikia kwenye chupa la Mediocre, ni kwamba ngoma Mediocre ambayo ilitoka mnamo Septemba 24 siku ya Alhamis 2020, ni kwamba of course imeingia kwenye listi ya ngoma 200 ambazo zinafanya poa kwa sasa kupitia mtandao wa iTunes duniani. Bana, unisikiliza kwa makini, ni kwamba chupa hili la Mediocre ambalo liliachiwa mnamo Septemba 24 bana 2020 limeingia kwenye listi ya ngoma 200 ambazo zinafanya poa sana kupitia mtandao wa iTunes worldwide, nikimaanisha dunia nzima. Bana, ngoma hii ya Mediocre imeingia katika, imeshika nafasi ya naweza nikasema 198, imesimama kwenye nafasi ya 198 kwenye listi hiyo ya ngoma ambazo mpaka this time zinafanya poa sana kwenye mtandao huo wa iTunes worldwide katika ngoma 200. So ni ngoma ya kipekee kutokea hapa East Africa ambayo imeweza kuingia kwenye chati hiyo ya iTunes worldwide, tena Kwenye zile ngoma 200 ambazo zinafanya poa sana katika swala nzima la mauzo katika mtandao huo wa iTunes. Bana, huu ndo mchongo mkubwa ambao mimi nikaona sio poa kama utapita hivi hivi bana bila kukusogezea we shabiki ambaye kiukweli kwa namna moja au nyingine una haki ya kupata mchongo kama huu, lakini pia kutokea hapa Bongo Media One, au sio? Bana, kiukweli haya ni mafanikio makubwa ambayo mtu mzima Ali Saleh Kiba ameyapata kwa mwaka huu wa 2020, na hii ni baada ya mtu mzima Alikiba kuweza kubadilisha rotation ya kuweza kuachia ngoma zake. Basi unafahamu kwamba Ali kama Ali alikuwa akiachia ngoma zake slow, nikimaanisha anaweza akaachia ngoma moja kwa mwaka au akaachia ngoma mbili, lakini pia mashabiki zake kwa muda mrefu walikuwa na malalamiko makubwa kwamba akimtaka mtu mzima Alikiba aweze kuachia ngoma zake back to back, na baadaye Ali akaja akaachia ngoma Dodo ikafanya poa, akaachia ngoma Sohot, moja ya chupa ambalo kiukweli huenda kibongobongo akawa hawajaielewa sana hii ngoma, lakini nje ya mipaka ya East Africa na hakika kwamba ngoma hii itakuwa inafanya poa sana. Mtakumbuka kwamba ngoma Sohot ni moja ya chupa ambalo kiukweli liliweka rekodi ya kipekee ambayo haijawahi kuwekwa na msanii yoyote hapa barani Afrika kupitia streaming, kwa sababu mtakumbuka ngoma ya Sohot ya mtu mzima Alikiba ilipotoka official ilipata download zaidi ya 100,000 kupitia mtandao wa Audiomack. Ni kitu ambacho hakijawahi kuwekwa na msanii yoyote hapa barani Afrika kwenye mziki wa Afrobeat, au sio? Lakini pia mtakumbuka mwaka huu Alikiba of course amekuwa serious sana na mziki ambao anaufanya, lakini pia amerudi kwenye lile game la ushindani, game ambalo of course alikuwa akilifanya kwa miaka nyuma sana. So huenda kwenye tuzo za mwakani 2020 2021 mtu mzima Alikiba akatokea kwenye tuzo nyingi. Bana, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba, design fan this time Ali ameamua kuwa serious na ameamua kufanya mziki wa ushindani, na of course utafahamu ya kwamba Ali ameshaweka wazi kwamba watu washindane katika kazi, au sio? Na of course akadai ya kwamba yeye binafsi amebakiza ngoma zake mbili tu ambazo anatarajia kuziachia akapangusi kiti chake cha ufalme, ambazo na hizo ngoma zitakuwa ni kolabo mbili tu. Moja kolabo atagonga na msanii kutoka bara la Afrika, lakini kolabo ya pili atagonga na msanii kutoka nje kuja kusafisha kiti chake cha ufalme aweze kukaa tu. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na maajabu ambayo yanaendelea kuwekwa na ngoma hii ya Mediocre mtu mzima Ali Saleh Kiba? Niachie maoni yako hapa chini, mimi comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.